Iko mwingine rĩu arĩa makĩrĩ athuri matigĩũke haha na ihenya megwete rĩtwa na ihenya mũndũ mũthure gũtamenya gĩtĩ kĩ maguta. No ngeithi tu rĩrĩa ũgeithanie ndirĩ na maũndũ maingĩ o ngeithi tu ũikare thĩ na ũtũnengere gĩtuĩku hau.
Pande ya kanisa, Your Excellency, all protocols observed.
Karibu.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Haha marĩtwa njĩtagwo Kago, njagũrĩtwo haha Mwiki, haha thutha wa kwanyu, na tũkĩte kuga ngatho mũno. Your Excellency, nilipata chance ya kufanya kampeni siku moja na tukapatana na group ya Abaguzi kata CSG. Watu wa Kariobangi niliwaomba vitu mbili, tuombee Wanyoike na wampigie kura, na walimuombea na tumepata hii kiti. Na mimi nikawa promise, wakitupatia Wanyoike tutamchukua pale bunge, tutaweza kumsimamia, tuweze kumsimamia na vizuri sana, na tumuongeze kwa ile njia iliyoko pale. Your Excellency, hii vita unaona hapa, Muluve alipofariki walichukua kiti wakaipea chama ile ingine, chama ya ODM. Sasa wanasikia vibaya, tunataka kiti yetu sasa, tumechagua mtu wetu, sasa tunaiendea kiti yetu. Sasa hapo ndo wanasikilia machungu. Basari walichukua kila kitu walichukua, na niliwaambia basari warudishe, ndio tuweze sasa kupatia watu wa Kariobangi. Ile kitu tu mimi na promise that huu kijana wenu, huyu MCA wenu pale Nairobi, pale Tani Assembly, tutamsimamia, tutamlinda mpaka maendeleo iweze kuja hapa. Hiyo tutakufa na yeye tukiwa na Ndoch na tukiwa na Karami. Unajua wanatuambianga sisi ni wa Munyoro. At least sasa tumepata mtu wa Munyoro.
Aya,
Ya mwisho gavana wetu, ya mwisho.
mweki masaa.
Sisi wote hatuwezi sema tunataka gavana wetu kama kura zenye tuko nazo ziko Gicagi. Twambe turehe kura citũ gũkũ. Ndũngĩtuĩka wĩikaraga Kariobangi no wĩikagĩria Kangema. Hau tũtingĩhota, nĩ twetĩkanĩra. Rĩu tũrute kura Kangema kũrĩa kũngĩ tũcirehe gũkũ. Na nĩ tũramenya kura nĩ yao, ya gavana, nĩ ya gavana witũ wĩ haha, na tumeshukuru sana. Kama sio pia wewe, hii kiti hatungepata. Mungu aweze kuwabariki na tuko pamoja.
Thank you. Agagĩikara thĩ ũtathikĩrĩria kĩndũ harĩa kĩongo. Ndũgũthiĩ na mbere. Na ndũkarĩe mahinda maku ta mweki.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Your Excellency, the legitimate Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G, yule Deputy President ambaye tulichagua, si ndio? Si kuna elected and nominated. Leo tuko na elected vile tulichagua. So leo hii tuko Kariobangi na tokale tondu wa kumucokeria ngatho mũno andũ a Kariobangi. Asanteni sana kwa kutupatia kiongozi wa kwanza wa chama cha DCP katika kaunti yetu ya Nairobi. Tunajivunia sana kwa sababu tunasema hivi, huu ndio mwelekeo ama hiki ndio kielelezo cha vile ambavyo mambo yatakavyokuwa pale 2027. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge wa area hii ambaye ni gavana mtarajiwa wa 2027 kwa sababu tangu wakati uliingia ground na kuanza kufanya kazi hii, mambo yalibadilika na tukajua kwamba hiki kiti tunakipata. Na mimi nilikuwa ninasema hii ni litmus test ambayo tuko nayo yako, kwamba hii tukichukua hii, hakuna kizuizi kitasimama mbele yako na kiti ya gavana 2027. Kwa hivyo siku hii ya leo tunataka kuthibitisha kwamba chama chetu cha DCP, nasema hivyo chama chetu cha DCP kwa sababu tumekuwa kwa muda mrefu tunakaa kama kuku ambazo zimefungwa kamba kwa mguu, lakini tumeamua kukata hiyo kamba, na sisi sasa ni wa chama cha DCP. Tutaanza kutafuta kuuza sera za chama cha DCP, kwa sababu chama ambacho tuliingia nacho katika kaunti ya Nairobi kiliingia katika a strange relationship na watu ambao ni wapinzani wetu, na katiba inatuambia kwamba kama chama chako ambacho ulichaguliwa nacho kimeingia into a strange relationship na chama ambacho haukubaliani nacho, unaweza kigairi na usupport chama kingine. Kwa hivyo sisi tuko mahali hapa kupass statement na kusema sasa, kwa sababu chama chetu kimetoka katika mwelekeo ambao tulikuwa nao, Chama chetu kimetoka katika plan ambayo tulihusia watu wa Nairobi na watu wa Kenya.
Nĩguo.
Sisi tumetoka hapo na tuko na DCP, chama ambacho ni cha kumsikiza Mkenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wega. Tuoe kanyamũ ũndũ ũcio. Thank you. Ĩni. Tũthikĩrĩrie ngatha kũrĩa Rwathia.